Adama biyadaik wa nafakhtahu min ruhik, umemuumba baba yetu Adam kwa mkono wako, ukampulizia roho yako, ukamfundisha mambo kadha kadha chungu zima. Fa kaifa nashkuruk, vipi tutakushukuru ya Allah? Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, ya Musa udhkurni wala tansani innaka in dhakartani shakartani wa in nasitani kafartani. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, ewe Musa, nitaje, nitaje, unitaje sana. Udhkurni wala tansani, nitaje na usisahau ile dhikr. Innaka in dhakartani shakartani, ukinitaja utakuwa unanishukuru. Wa in nasitani, na ukinisahau, kafartani, utakuwa umenikufuru. Kwa hiyo ndugu zangu, dhikri ndio kila kitu. Luqman al-Hakim yaqul mathalu alladhina yadhkuruna Allah wa mathalu al-ghafla kamathali an-nur wadh-dhulma. Mfano wa wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, mfano wao na mfano wa mtu ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu ni mfano wa kiza na mwangaza, mfano wa usiku na mchana. Kila mtu anajua hapa kwamba mchana hapana haja ya taa wala nini, lakini usiku tupate na taa, tupate na mafeni, kila kitu. Yani ni mtu ambaye asimtaje Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye ana dhiki ya moyo wake. Na wamesema maimamu wengine, anasema kwamba katika dalili za unafiki ni thaqul, yani min alamati nifaq thaqul al-lisani bi dhikrillah. Bas katika dalili za unafiki ni mtu kuwa na kinywa kizito, mdomo mzito wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana yake. Ukiona wewe una tabu sana, swala imemalizika, watu kwambia yote, watu kwambia jitilie shaka una unafiki. Kwa nini? Yaqulu subhanahu wa ta'ala innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Tabia ya wanafiki hawamtaji Mwenyezi Mungu, humtaja kidogo mno Mwenyezi Mungu. Tabia ya wanafiki wao, Mwenyezi Mungu hapendi kabisa mambo ya dhikri, dhikri haya hata kabisa, humtaja kidogo kidogo mno. Thabit al-Bunani rahimahullah, al-Imam Thabit al-Bunani rahimahullah yaqul inni la a'lamu idha dhakarani rabbi fa'ajiba al-jalisuna kaifa ya imam. Anasema mimi ninajua wakati Mwenyezi Mungu akinitaja. Jamaa wakashangaa, du, wewe rafiki yangu umezidi ya. Hivi binadamu mwenzio akikutaja nje msikiti huwezi kujua. Wewe unajua Mwenyezi Mungu akikutaja katika mbingu ya saba, wewe unajua? Akasema naam, inni la a'lam, mimi najua. Wa kaifa ya imama? Wakamuuliza vipi unajua? Wakasema nyinyi mmesahau, fadhkuruni adhkurkum. Allah anasema mnitaje na mimi nitakutajeni. Kwa hiyo mimi najua kabisa nikimtaja Mwenyezi Mungu na ananitaja. Fadhkuruni adhkurkum, nikimtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anafanya nini? Ananitaja. Na anasema mmoja katika maimamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema siku ya kiyama watakuja watu, siku ya kiyama katika uwanja wa mahshar, uwanja wa hisabu, watakuja watu bidhunubi mithlu jibali, na madhambi mfano wa jabali. Anakuja mtu anaambiwa hii Kariakoo mpaka unapoona kule Manzese, haya yote madhambi yako haya. Subhanallah, lakini nakuta uwanja mweupe. Sasa lakini hamna kitu. Atakuta nini? Faqad hadamahu dhikr. Faqad hadamahu adh-dhikr. Dhikri, subhanallah walhamdulillah, imevunja vunja madhambi yote yale. Dhikri, anaonyeshwa uwanja huu mpaka kule, hapa palikuwa dhambi zako. Mbona sio ni kitu, ambia dhikri imevunja dhambi zote. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la in aqul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shams. Wal hadith rawahu at-Tirmidhi. Anasema mimi bwana Mtume anasema kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar kwangu mimi ni bora kuliko kitu chochote ambacho kimepata kupigwa na jua. Yaani wewe sasa hivi hapo ulipo, kama ulifanya biashara pengine umepata shilingi 20,000 faida leo, umepata shilingi 40,000, umepata 100,000, umepata milioni 10 faida leo. Basi kwa mujibu wa maneno ya Mtume, ukisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ni bora kuliko chochote ulichokipata. Ni bora kuliko chochote ulichokipata. Yaani ndugu zangu, dhikri kwa hakika hakuna mfano wake.
Hakuna mfano wake. Kamaliza Luqman aliposema mfano wa wale Mwenyezi Mungu ni mfano wa mwangaza na mfano wa wale ambao Mwenyezi Mungu ni mfano wa kiza. Kamaliza kila kitu, kila kitu kamaliza. Mara kadhaa Mtume kila anapoona masahaba anawahusia kitu kadha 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 kadha. Mwisho kabisa tumalize na hadithi maarufu. Hada hadithi maarufu. Yaqulu Abu Huraira, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujuri yatasaddaquna kama nasaddaq wa yasumuna kama nasum, la yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Anasema Abu Huraira, wamekwenda masahaba, kulikuwa na masahaba walikuwa maskini sana, kina Abu Huraira, kina Bilali na wengineo, walikuwa maskini sana, lakini walikuwa wanakaa na masahaba wenzao. Mtume nafundisha, nasema mathalan, nasema kuswali rakaa mbili baada ya isha ni sunna muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo. Basi watu wote wakimaliza kuswali hakuna wanaotoka, wanasimama wanaswali. Matajiri wanaswali, maskini wanaswali. Sasa wale maskini wana wajamaa hawa hawachi kitu. Siku ya pili pakitajwa an-nidaa ila al-jihad, wanakwenda wote. Pakitajwa hivi wanakwenda wote. Lakini sasa pakitajwa habari ya kutoa, wale maskini hawana kitu. Hawana kitu wao, pakitajwa habari ya kutoa hawana kitu. Sasa wanaambia Mtume, wanao jamaa wanatuzidi bwana, kila tunachofanya wanaonafanya, lakini sasa wao wa mwisho wanatoa, sisi hatuna cha kutoa. Ndio Mtume sasa akawafundisha, basi mimi nitakufundisheni jambo ambalo litakuwa ni bora kuliko chochote kile isipokuwa mtu aliyefanya kama hicho. Masahaba wakafurahi, maskini. Kitu gani? Ndio akawafundisha hai hadithi Sheikh alikuwa akizungumza kusema subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar. Zile baada ya sala zile zimefundishwa kwa kupewa hazina masikini, masikini wa Mungu hawana cha kutoa. Wameambiwa mkitoa hivi, mkisema hivi mtakuwa mmempita kila mtu atakatoa kitu gani, mtakuwa mmempita Mtume. Lakini akasema illa, isipokuwa mtu ambaye kama ulivyosema we na yeye akasema hivyo hivyo, huwezi kumpita, maana mko pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tumalize mhadhara, tusiende sana kwa kisa cha Nabii Yunus. Yunus fi surati Safat, Mwenyezi Mungu anaeleza wa inna Yunusa lamina almursalin idh abaqa ila alfulk almashhun fasahama fakana min almulhadin faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Kisa kirefu, lakini almuhimu ndugu zangu nitakusema kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu kuna kutoa katika matatizo, kuna kutoa katika mitihani, kuna kutoa katika kila balaa la ulimwengu. Unaweza kuokolewa kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Nabii Yunus aliingia katika bahari akamezwa na samaki. Mwenyezi Mungu anasema faltakamahu alhut wa huwa mulim, katemezwa na samaki na huko analawama chungu zima kwa watu wake. Basi kilichomuokoa ni kuwa alikuwa minal musabbihin, ay minadh-dhakirin Allah, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu. Allah anasema nini? Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Laiti kama Yunus asingekuwa miongoni mwa watu wenye kuleta dhikri, tungelimwacha katika tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Sallu ala nabi. Yani wewe utakuwa mbuni tena? Hakuna cha ziada. Hakuna cha ziada ndugu zangu. Kila mtu ashikamane na mambo kama haya, dhikri tangu akiamka alfajiri, amtaje, asome dhikri nyingi kweli kweli, na kumswalia mtume tena ndio umemaliza. Ukitaja kumswalia mtume, maana mada ni dhikri na kumswalia mtume. Jambo la kumswalia mtume, hili jambo limemaliza kila kitu. Ukimswalia mtume unasamehewa madhambi yako alladhi madha, na unatengezwa mambo yako yajayo. Yaani wewe ukimswalia mtume, wewe una future nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kama kumswalia mtume. Kwa nini? Ibada zote tumeambiwa saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, sala, khudh min amwalihim sadaqa. Na ibada zote zimekuja hivyo, ila ibada ya kumswalia mtume. Allah anasema nini? Ya ayyuhalladhina inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwanza imekuja takhbiran, ta'liman wa ta'dhiman. Yani kwanza Mwenyezi Mungu ameanza yeye, si kitu kidogo hicho. Ametupa habari kwamba Waislamu nyie eleweni, Mwenyezi Mungu anamswalia mtume, si yeye, tuna malaika wake. Sasa ninakuamrisheni, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Waislamu wasema Allahumma salli wa sallim ala. Usione tabu kumsalia mtume ukiambiwa namna hii bwana wewe. Mbona ukiambiwa kidumu unasema kidumu? Nataka kujidai bwana. Mkiwa katika mkutano hamsemi kidumu. Hao Waislamu mbona mnanitazama kama hamfahamu? Nasema hivi, mkiwa katika mkutano ukifanya kidumu hamsemi. Mnasema, na ukifanya kidogo mkono chini utapigwa. Utaambiwa wewe msaliti. Na mkiwa jangwani hivyo hivyo, oye oye. Mkiwa Msimbazi oye oye. Ila akiswaliwa mtume tu, kwa chini kwa chini, unamwogopa nani? Sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu, mada nzuri sana. Tungekwenda mpaka masaa matatu lakini tunachunga time. Inshallah kesho Mwenyezi Mungu akipenda tutakuwa katika msikiti wa Mtoro. Kesho ni siku ya mwisho ya mhadhara. Tutakuwa msikiti wa Mtoro kesho kufunga mihadhara hii. Mfungaji atakuwa Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi, mnamjua, imamu msikiti wa Kichangani. Mada yake ni kwamba ujue utaulizwa. Ndio mada yake hiyo. Kigongo hicho. I'lam annaka satusal. You have to know that you will be questioned. Ujue utaulizwa. Ndio mada yake. Sasa nitakujua utaulizwa nini huko kesho inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.